Domenica prossima, ultima dell'anno liturgico, celebreremo la solennità di Cristo Re.
Papa Pio wa 11 katika waraka wake wa kitume wa Quas Primas, yaani sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu, tarehe ya 11 Disemba 1925 alianzisha rasmi sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu iliyokuwa inaadhimishwa hapo awali mwishoni mwa mwezi Oktoba ya kila mwaka kabla ya sherehe ya watakatifu wote inayoadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe mosi Novemba, kwa kutambua utakatifu wa kanisa unaosimikwa katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walihamishia sherehe hii katika Dominika ya 34 inayofunga rasmi mwaka wa kanisa. Ufalme wa Kristo unakita mizizi yake katika akili, utashi na nyoyo za watu wenye mapenzi mema kama kielelezo cha upendo. Huu ni ufalme ambao unapata chimbuko lake kutoka katika maandiko matakatifu na kwa namna ya pekee kushuhudiwa kwenye Agano Jipya pale Pilato alipomuuliza ikiwa kama Kristo Yesu alikuwa ni mfalme. Kristo Yesu ni mfalme na mkombozi wa ulimwengu, na kwamba watu wamewekeza imani, mapendo na matumaini yao kwake. Huu ni ufalme wa maisha ya kiroho, ufalme wa ulimwengu wote unaomgusa mtu mzima kiroho na kimwili kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao yake. Huu ni ufalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, mapendo na amani. Katika maadhimisho ya sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu, Mama Kanisa anapenda kukazia zaidi kuhusu uhuru wa kidini, uhuru wa kuabudu na uhuru wa dhamiri nyofu, ili kumtangaza na kumshuhudia Yesu Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu kadiri ya maandiko matakatifu. Mama Kanisa anapenda kuendeleza dhamana na utume wake wa kutangaza, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu katika hija ya maisha yao hapa ulimwenguni. Lengo kuu la sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu ni kuendelea kusimama kidete kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, sanjari na kukoleza maisha adili na matakatifu, ili mwisho wa siku waamini waweze kuunganika kwa pamoja na Kristo Yesu katika ufalme wake wa mbinguni, ufalme ambao hauna mwisho. Hii ni changamoto kwa waamini kuwa makini ili wasijikute wanalemewa na hatimaye kutumbukizwa na kumezwa na malimwengu. Kristo Yesu awe ni mtawala wa maisha yako na serikali inayokuongoza. Kristo Yesu ni mtawala wa mbingu na dunia. Changamoto na mwaliko kwa waamini kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kuingia na hatimaye kushiriki katika ufalme wa Kristo Yesu milele yote. Uhuru wa kanisa unapata chimbuko lake katika uhuru wa Kristo Yesu, mfalme wa ulimwengu. Watunga sera na sheria mbalimbali watekeleze dhamana na wajibu huu kwa kuzingatia amri za Mungu, haki na amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi dhidi ya vita, chuki na uhasama kati ya watu wa mataifa, na matokeo yake ni mateso na mahangaiko yasiyokuwa na kifani kwa watu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco wakati wa mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi Jumatano tarehe 16 Novemba 2022 amewakumbusha waamini kwamba Dominika ya 34 ya mwaka ni sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu. Huu ni wito na mwaliko kwa watu wa Mungu kuendelea kujiaminisha mbele ya Kristo Yesu, Bwana wa historia na nyakati zote ni zake. Katika shida na mahangaiko yao, watu wa Mungu wamkimbilie Kristo Yesu ambaye ameteswa na kufa msalabani, ameshinda dhambi, ubaya wa moyo na mauti. Kutoka studio za Radio Vatikani ni Padri Karoli Joseph Amani, Urbaniana, Roma.